Uamsho mkubwa utakaosababisha unyakuo. Uamsho ule hautakuwa ni uamsho wa dhehebu, utakuwa ni uamsho wa nchi. Nchi zitaamka, a state revival. Bara la Afrika litaamka. Yaani kutakuwa na ndimi za moto. Katikati ya hapo Yesu atanyakua kanisa. Ili yale maneno ya niliwaona watu wasiohesabika wameingia mbinguni yatimie. In the between Yesu atanyakua kanisa. Watu watanyakuliwa katikati ya uamsho. Kwa sababu wakichelewa kunyakuliwa watu wana kawaida ya kupoa tena. Hata hivyo kwenye maombi siku 40, ukiachwa tena siku 40 unaanza kurudi kwenye nomo tena. Pako jinoe useme Bwana mimi sitaki, kila baada ya siku 3 nakumbushia tena. Ndio unabaki kama ulivyo. Ukirudi tu kule imeisha hiyo. Kwa hiyo unyakuo utatokea. Unyakuo ukitokea, unyakuo maana yake ni nini? Neno unyakuo maana yake ni siku moja tu mnashangaa kwenye ulimwengu wa roho inalia filimbi, tarumbeta, wuu, wale wote waliookoka wanachukuliwa, wanatoweka. Hiyo ni kutoweka kabisa, hawapo. Wanapotoweka hapa duniani kunakuwa na machafuko. Kwa sababu kwa mfano hapa wote tumeondoka, kuna jengo hili halina mwenyewe. Wanaogombania vyombo, wanaogombania hivi, wanaogombania kule. Tumenyakuliwa, wanajua Gwajima sasa alikuwa na helikopta pale airport, tukaichukua helikopta yake pale. Tumenyakuliwa. Lakini wanagombana, wamebaki watu ambao kanisani walikuwa wapo lakini hawafati mambo ya Mungu. Wenyewe watakuwa wanawaambia watu, jamani wenzetu wamekwenda mbinguni. Askofu Gwajima kwenye ile semina ya siku 40 za kufunga aliongeaga haya yametokea. Na wengine na wengine na wengine na wengine. Umenisikia eh? Wanapotoweka namna hiyo dunia inakuwa kwenye taharuki. Taharuki gani? Kwa sababu kwa mfano kuna mtu alikuwa anaendesha ndege, marubani wawili wanaendesha ndege, wameokoka, wanakwenda Marekani, wananyakuliwa, ndege linaenda kivyake tu, halina mtu. Kuna mtu alikuwa anaendesha mitambo fulani fulani, anaendesha train ya kwenda si wapi, ameshanyakuliwa wote, linaenda tu mpaka linavuka train. Kuna mtu alikuwa anaendesha vinu vya nuclear, yeye ndio fundi mitambo, hayupo. Kwa hiyo kutakuwa na milipuko na maajabu ajabu na mali. Kuna watu wanaoongoza satellite kule angani hawapo. Kwa hiyo kunakuwa na machafuko duniani, machafuko ambayo hayawezi kujielezea. Mtu atatoa kwenda kituo cha polisi kwa sababu sio watu wote waliosikia unyakuo. Bwana, nimekuja kutoa taarifa kwamba mume wangu jana usiku tulikuwa tumelala pamoja, kuangalia hivi nikaona nguo tu. Wakasema hata hapa mkuu wa kituo ameacha nyota zake hapo. Kumbe nao walikuwa na mkuu wa kituo ameokoka. Anasema unaoziona nyota zile yamebaki na magwanda na buti zimebaki pale, hakuna mtu. Ukienda kila mahali, hata hapa, hata hapa, kwa machafuko yatatokea. Machafuko yanapotokea, anatokea sasa mtu wa kidunia anayewaambia jamani, tulieni. Hawa watu walikokwenda sio kwamba wameenda mbinguni. Hawa watu hawajaenda mbinguni. Hawa watu, unajua dunia ilivyo, sayansi hii, nature imewameza. Hawa watu walikuwa unstable ndani yao kwa sababu ya, ndio maana unasikia haya mabadiliko, unasikia haya mambo yanayosema kwamba mabadiliko ya nini? Tabia ya nchi. Hiyo ndiyo elimu yenyewe. Hakuna mabadiliko yoyote, shehe wangu. Hiyo ndiyo inapelekwa hasa kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, ni elimu. Ukitaka kumbeba mtu vizuri, mpe elimu. Mabadiliko ya tabia ya nchi, kwamba nchi imebadilika mpaka unaambia nchi imebadilika, kuna mahala hawa watu wamekuwa unstable, wameyeyuka, wametoweka. Sio kwamba wamekwenda mbinguni, ni kwa sababu wao walikuwa hawajajikita hivi, wametoweka tule maisha. Na hawa watu ndio walikuwa wanaifanya dunia iwe mbaya. Nature imewa consume, imewaondoa. Ndio maana unaona sasa hivi kozi nyingi ziko, unasikia catastrophe management. Yaani ana degree ya kumanage majanga. Yaani mimi nimesoma degree ya hazard and catastrophe management. Yaani nimesoma mambo ya kumanage mafuriko au majanga. Yaani yanapotokea majanga. Kwa hiyo dunia ndio iko hivyo. Mimi nakwambia kweli dunia ndio iko hivyo. Kwa hiyo sasa, lakini ukweli wenyewe walionyakuliwa sisi tumekwenda mbinguni. Ndio panaitwa kwenye harusi ya nini? Ya mwana-kondoo. Ndio yale maneno aliyokuwa anasema Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, akasema hivi, sitakunywa nanyi tena Kwenye huu uzao wa mzabibu mpaka tutakapokunywa wote pamoja na Baba yangu wapi? Mbinguni. Tumenyakuliwa. Yesu atamwambia baba yake, wale niliokwenda duniani kwenda kukuletea ni hawa hapa. Tunakaa kwenye meza moja, Yesu mwenyewe, tukiwa sisi sasa. Hakuna baba wa mwenzake wala mjomba wa mwenzake wala shangazi wa mwenzake wala baba mdogo wa mwenzake wala mchungaji wa mwenzake wala askofu wa mwenzake. Chini ya askofu na mchungaji Yesu. Tukiwa huko mbinguni tunakaa miaka 7. Sema miaka 7. Wakati tuko duniani kule mbinguni miaka 7 ndio inaitwa harusi ya mwana-kondoo. Sina muda kwa sababu muda wangu unaanza kupungua. Tunakuwa watakatifu wako mbinguni na Bwana Yesu. Ndiyo haya maandiko, na kwenda kuandalia makao, nitarudi kuwakaribisha kwangu. Kwa hiyo Yesu atarudi. Akirudi atakuja hapo angani, hatafika duniani. Parapanda ikipigwa ndio tunanyakuliwa sisi sasa tunakwenda, lakini parapanda hiyo hawaisikii wale ambao hawajakusudiwa kunyakuliwa. Sisi tunasikia unashangaa piu, unaondoka yule. Sasa miaka 7 kule kwenye harusi ya mwanakondoo, hapa duniani ndiyo miaka 7 ya utawala wa mpinga Kristo. Ndicho kipindi ambacho watu wanapewa namba ngapi? 666. Huyu huyu aliyekuja kutuliza majanga anawageuka. Miaka 3 atawaambia ni mwema na nini ni mwema. Baada ya miaka 3 na nusu anawageuka. Anawaambia bwana ni 6 6 ama unakatwa kichwa. Hamna kitu wakati ule. Dunia yote iko digitalized. Umeshawekewa chip. Ukiwekewa chip ndani unakuwa kama simu. Anaweza kuzima, unaweza kuamka.